Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, ikiwa ni tarehe 8 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Hii ni siku ya maadhimisho ya kilele kabisa cha 88. Hii ni siku ya 88. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wachekelea barabara za juu zikijengwa kule Zanzibar. Okay, hao ni wachekelea barabara za juu zikijengwa kule Zanzibar. Huo ni Unguja, wakati serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ ikiweza kuwakilisha na kufanya usahihi na kuweka ramani ya mji utakavyokuwa. Hivyo wachekelea barabara za juu zikijengwa kule Zanzibar. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Simba Day, hiyo ni Simba Day, ukiona hapo katika habari picha ni zaidi ya tamasha. Pata uchambuzi na kila kitu kinachoendelea kuhusu Simba Day. Ukipata gazeti la Mwananchi basi utapata taarifa kiundani zaidi. Hapa nasema kama simu za wizi pasua kichwa, huo ni mtandao wa biashara wabainisha zaingiziwa za agizwa kutoka nchi za jirani, huku mikoa mashuhuri ikitajwa. TRA polisi watoa kauli. Hiyo ni simu za wizi pasua kichwa. Hapa sema saa 24 mtoto wa Kenyatta, saa 24 za moto kwa Wakenya. Okay. Naam. Tukiachana gazeti la Mwananchi mezani na katika gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba njoo tuwaoneshe. Hiyo ni Simba ya tamba mapema, yasema ina surprise uzi mpya baraa tupu, Mserbia naye ndani. Okay, hiyo ni Simba versus Sante George. Hiyo ni mechi ya kirafiki ambayo itapigwa leo siku ya Jumatatu saa 1 kamili pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa mashabiki wanaruhusiwa kuingia ndani ni 60,000. Okay, bila kusahau siku ya Jumatano katika Super League ni Real Madrid versus Frankfurt ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Dar es Salaam Yanga Africa na anasema Pitso Yanga ina majembe. Hiyo ni Pisto asema Yanga ina majembe. Huku nako Manzoki asema Simba ni suala la muda tu. Huyo ni Manzoki asema Simba ni suala la muda tu. Hapa katika habari pia tunaona huu ni Haji Manara. Wanasheria wa Yanga watoa msimamo, Manara bado pasua kichwa. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani. Tena gazeti mezani katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yatoa msimamo soko tumbaku na kakao. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Hapa anasema Samia ataka umoja kujenga nchi, ampongeza diwani Chadema kuzindua ruzuku ya mbolea leo. Okay, naye waziri mkuu Kassim Majaliwa, taifa yao utaipata ndani kuhusu Majaliwa akelwa urasimu wa watumishi. Taifa yote pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema mawaziri wa bunge kikangoni, vipi imekuwaje? Habari hiyo kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 4. Naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Samia Ni mgeni rasmi mkutano wa Kafu. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa sema Tanzania yarudi na medali 3. Okay, hiyo ni Tanzania yarudi na medali 3. Naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Chongolo awashukia viongozi wanaotaka kumchonganisha. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Wakenya kuamua Ruto Odinga kesho, wenyewe waahidi kukubali matokeo ya uchaguzi. Okay, ukitaka taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema Samia haimiza ushirikiano wa kibiashara mpakani, huku nako saratani ya damu ya watesa watoto 500 kupokelewa kila mwaka MNH. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa natuza kwamba uzi mpya hiyo ni Simba haijawahi kutokea, au ni mabomu ya Rindima wakigombania kununua jezi. Striker Dejan asaini rasmi, huku Manzoki asema anarudi. Okay, hiyo ni Nipashe kurasa za nyuma. Mezani na kutekeleza kuna Uhuru kweli daima, nalo katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba Mnendeme asema wahamiaji msitumie nguvu kubaini uraia wa mtu. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM kimetaka idara ya uhamiaji kushughulika na watu wenye changamoto za uraia wakati kwa uraia kwa kufuata staha na utaratibu wa kisheria badala ya kutumia nguvu. Okay, huku nako Dr. Mwigulu aitaka DFRS kuchochea ukuaji uchumi. Uhuru katika kurasa za mbele bado inatujuza kwamba Rais Samia ambana Aweso. Huyo ni Rais Samia ambana Aweso. Ni vipi, imekuwaje? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Uhuru kweli daima nigezo nyuma upande wa michezo na burudani. Katika dondoso inasema kwamba 2-0 kichapo iliyokubali Dar es Salaam Yanga African katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers. Huko anasema njoo muone Simba yatamba kutisha chuma kipya hadharani. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Nabi ashusha pressure Dar es Salaam Yanga African, huku nako Yanga Simba zilivyoipania ligi kuu. Ni vipi taarifa unayopata kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru katika ukurasa wa 14. Naam, Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba tunaiongezea thamani elimu. Huyo ni Rais Samia ataka kila Mtanzania anahitimu anakuwa na elimu ya juu. Lengo ni kuhakikisha hakuna mwenye utegemezi kwenye jamii. Hivyo waziri wa elimu awataka wazazi wa Rungwe wampe eneo kujengwa chuo cha VETA. Okay, naam. Jamvi la Habari kuza nyuma upande wa michezo na burudani tuna kwamba Zuchu ndani ya kilele cha Simba Day leo kwa Mkapa, huku nako mashabiki Simba kicheko. Hiyo ni baada ya jezi kuzinduliwa rasmi tayari kwa Simba Day hii leo. Okay, huku nako DC Mtatiro alivaa sakata la Haji Manara. Okay, naam. Jumatatu ya leo gazeti lako Raia Mwema Muungwana ni kitendo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia afuta zamana za JPM, asema maendeleo yatapelekwa kokote bila kujali itikadi. Hivyo akoshwa na diwani wa Chadema anayeongoza bila ubaguzi. Kunako TFF ya ihujumu Yanga wasusia tamasha lao, wapania kumwadhibu ENG Hersi Said wamkimbia Kinana kuhudhuria tamasha la Simba Day. Okay, naam.
Raia Mwema Muungwana ni kitendo likizo nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa nayo inatujuza kwamba Tanzania yaongeza medali 2 za shaba, huku nako upande wa pili wa Dekula Kahanga ni vumbi. Okay, bila kusahau Manara Morrison wateka siku ya wananchi. Okay, huku nako Harris Manara kikangoni TFF na Blue Monday ya leo mezani na kuweka kwa The Citizen. The Citizen katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba revived factors behind tourist flow, the sharp rise in the number of tourists visiting Ngorongoro and the others attractor has been attributed to a number of reasons, including the lifting of COVID restriction in source of market and the impact of the Royal Tour, a documentary. Okay, naam, hapa sema kwamba Kenya prepare to vote tomorrow's policy. Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, tarehe ni 8 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022, ikiwa ni siku ya 8/8. Bila kusahau leo hii ni siku ya Simba Day, ambao hiyo game itapigwa pale kwa Mkapa. Ikiwa hiyo game itapigwa ni saa 1 kamili, na Simba ya tamba mapema yasema ina surprise uzi mpya balaa tupu, Mseribia naye yupo ndani. Bila kusahau katika habari picha hapo, au ni mafuriko ya ununuzi wa jezi mpya ya wekundu wa Msimbazi. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi nakutakia siku njema na sherehe nzuri ya siku ya wakulima ya 8/8.